Moja kwa moja msikilizaji, sisi tukukaribishe katika wasaa wa hoja mezani, na kama tulivyokuambia hapo awali kwamba hii leo tutakuwa na mgeni hapa ndani ambaye ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao, na tayari amekwisha wasili hapa ndani basi kwa ajili ya kuzungumza naye na hususan katika swala zima la ulinzi na usalama. Tufahamu kwamba umeimarishwaje katika mkoa wetu wa Tabora, hususan katika tunapoelekea katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Moja kwa moja sisi tumkaribishe hapa ndani.
Karibu sana kamanda katika studio zetu za 94.1. Naamini afya yako ni njema.
Nashukuru sana.
Okay, tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, lakini kabla tujakwenda kutazama hali itakavyokuwa ya ulinzi na usalama, kwanza tuanze kufahamu hadi sasa hali ya ulinzi na usalama ukoje kwa mkoa wa Tabora.
Kwa ujumla tunaendelea vizuri kimkoa, pamoja na matukio kadhaa ambayo yanaendelea kujitokeza, lakini kwa kushirikiana na wananchi tunaendelea kukabiliana nayo. Kwa ujumla tuko vizuri, japokuwa matukio yapo.
Okay. Na kuna kipindi kulikuwa na taarifa kuhusiana na vikundi vya watoto wapo mpaka wanajiita roho saba. Kwa sasa tayari mmekwisha kuwatokomeza hao watoto ama bado mapambano yanaendelea?
Kwa upande wa uhalifu unaofanywa na watoto, kwa asilimia kubwa tumedhibiti. Maeneo makubwa yaliyokuwa yanasumbua ni hapa Tabora pamoja na wilaya ya Nzega. Lakini tumeweka mikakati, kwa mfano kwenye upande wa Nzega kuna shule za sekondari ambazo tulizitambua na askari wetu na OCD pale wamekwenda wametengeneza vikundi vya vijana ambao wanakuwa ni marafiki wa polisi na tunashirikiana nao vizuri. Kwa ujumla, kwa upande wa vikundi vya uhalifu wa watoto vimepungua sana, japokuwa kuelekea kwenye kipindi cha sikukuu, siku mbili tatu hizi tumeona kama kuna vikundi vinaanza kujitokeza tena vya watoto, lakini bado kwenye kutenda uhalifu havijaonekana sana, lakini tunafuatilia kwa karibu.
Okay. Na uchunguzi hasa nini kinasababisha hawa watoto wanajitokeza hadi kujiita roho saba? Pengine maadili kwa wazazi hakuna kwa watoto wao.
Kuna changamoto nyingi ambazo zimejitokeza. Mimi niliwahi kufanya mahojiano na baadhi ya watoto kama 10 hivi nilizungumza nao. Na nilichogundua kwao, walikuwa wanasema wengine kwamba walikuwa wanapewa majukumu ya kuhudumia familia kwenye siku, kwamba naambiwa kwamba leo ni siku yako ya kulisha familia, anasema nitapata wapi hela. Ni namna ambavyo nilihojiana nao, na wengine wengi wao kati ya wale 10 karibu 8 walikuwa wanalelewa pengine na mzazi mmoja. Kwa hiyo kuna vitu vingi walijaribu kunieleza, waliongea kwa uwazi, lakini yote kwa yote hizi zisiwe sababu za kumfanya mtu kufanya uhalifu.
Na kamanda, tufahamu labda pengine ni kwa nini hawa vijana wanajitokeza ni bado vijana wadogo na sio watu wazima,
Uhalifu mtu anaanza kujijenga kuanzia kwenye ujana wake. Kwa hiyo imekuwa tu ni tabia tu imeingia kwao, lakini naamini kwamba ni tabia tu imeingia, ni kukosa maadili tu kwa vijana wetu. Na wengine wengi wao, kwa mfano niliowahoji pia walionyesha kwamba waliacha shule mapema. Waliacha shule mapema sana.
Okay.
na ili kuweza kutokomeza matendo haya kwa hawa vijana wadogo ni basi jukumu letu sisi watu wazima kutengeneza mfumo wa kuzungumza nao, na pengine tufahamu labda kwa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ni mfumo gani ambao mmeweza kutumia ili kuhakikisha basi mnatengeneza mazingira kuweza kutokomeza vitendo hivi.
Kwa upande wa vijana tunaangalia namna gani tunaweza kukutana nao. Mara nyingi ukifanya mikutano ya hadhara unapata watu wazima, vijana hatuwapati sana. Kwa hivi karibuni tuna programu ya michezo kwa vijana. Kutakuwa na mashindano ya mpira wa miguu RPC Cup yatafanyika kwa kuanzia kila wilaya. Kwa hiyo kupitia programu hii tunajua vijana wengi wanapenda mpira. Kabla ya mechi tutakuwa tunafanya programu ya kuhakikisha kwamba tunawaelimisha.
Okay. Tunafahamu tuna jeshi la jadi linafahamika kama Sungusungu. Ushirikiano wa jeshi la jadi na la Sungusungu na jeshi la polisi ukoje katika kutokomeza uhalifu? Naamini jeshi la jadi la Sungusungu lipo kwa wananchi kule.
Ulinzi wa jadi sungusungu upo kwa wananchi kwenye maeneo mengi. Nimetoka kwenye ziara hivi karibuni, majuzi na juzi nilikuwa kwenye wilaya za Igunga na Nzega. Kwa mfano pale Nzega nilipata ushirikiano mkubwa sana.
Tulifanya mkutano mkubwa kabisa na sungusungu, pia na Igunga tulifanya mkutano mkubwa, walionyesha kwamba wana ufahamu mkubwa, na hata wao wakasema sasa hivi wanafanya kazi kwa kufuata sheria, uelewa wao kwenye sheria, wakikamata watuhumiwa, kuhakikisha wanawafikisha kwenye vituo vya polisi, walionyesha uelewa mkubwa kabisa.
Okay.
Na tukumbuke kwamba bado wananchi ni wengi, jeshi la polisi ni askari wachache. Kwa hiyo ulinzi wa jadi sungusungu, ulinzi wa vikundi shirikishi unatusaidia kuziba lile gap.
Okay. Lakini hili jeshi la jadi sungusungu mara kadhaa huwa wanachukua sheria mkononi wao moja kwa moja. Pengine hii mnapangaje sasa ili wasifanye hivyo?
Kikubwa ni elimu. Tunawahitaji kwenye kufanya nao kazi, lakini tunaendelea kuwaelimisha. Kuna faida nyingi za kumkamata mtuhumiwa akiwa hai na kumfikisha kwenye mikono ya sheria, lakini kuna hasara pia za kuchukua sheria mkononi. Kwa hiyo tunawaelimisha. Hata programu ambayo nimekuwa nikiifanya ni kuhakikisha kwamba tunawapa elimu ya kutosha hivi vikundi vya sungusungu ili kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa kufuata misingi ya sheria.
Okay. Twende sasa moja kwa moja kwenye kuelekea sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Usalama umeimarishwa kwa kiasi gani?
Tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali. Hatua kubwa ya kwanza ni kuimarisha doria zetu. Pamoja na kuwa na doria za magari, kwa kuhakikisha kwamba magari mengi zaidi yanaingia mitaani, tumejiimarisha pia kwa kuwa na vikundi vya doria za miguu. Na kufanya tuwe na vikundi vingi zaidi, tumeshirikisha wenzetu wa jeshi la mgambo ambao sasa hivi wanafanya kazi chini ya usimamizi wa askari polisi. Kwa hiyo kwa mtaani nafikiri wananchi wameona kwamba kunakuwa na kikundi, kunakuwa na wanamgambo wanne wakiongozwa na askari polisi wawili. Lengo letu ni kuona kwamba askari hao wanazunguka kwenye mitaa na kuhakikisha kwamba wanaimarisha hali ya usalama.
Okay. Msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Pambazuko sehemu ya pili. Tupo hapa ndani na mgeni ambaye ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao, ambaye tunazungumza naye kuhusiana na hali ya usalama hasa tunapoelekea katika sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Lolote shiriki nasi kupitia 0746219677 ama 0783893434, nasi ujumbe wako tutausoma hapa ndani.
Naam, kamanda, tufahamu kwa wale watu ambao watakwenda kwenye ibada za mkesha siku ya leo wakati wakisubiri kumpokea Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tufahamu hali ya usalama pengine katika mazingira ya kiubinadamu yakoje,
Tuna taarifa kwenye maeneo mengi ya ibada kutakuwa na misa za mkesha leo. OCD amepokea hizi taarifa, wameandaa mpango kazi kwenye kila kanisa ambayo kutakuwa na ibada usiku, kutakuwa na timu ya askari ambayo itakuwa imepangwa pale kwa ajili ya kuimarisha hali ya ulinzi na usalama. Lakini doria zetu za mitaani zitaendelea. Labda kwenye nafasi ni waombe pia wananchi, tusije tukatoka wote nyumbani tunakwenda kwenye ibada. Tuweke ratiba yetu pia ya kifamilia kuhakikisha kwamba kuna mtu kidogo anabaki kwa ajili ya uangalizi wa nyumba.
Okay. Tunafahamu kwenye hizi sikukuu huwa ni shamra nyingi nyingi sana ambazo zinakuwepo na tunashuhudia kuwepo kwa disco toto. Kwa Tabora tutashuhudia zikiwepo disco toto au kuna utaratibu gani ambao umewekwa? Lakini pia kuna gazeti hapo limezungumza kuhusiana na mafataki na kuchoma matairi. Hii yote mmejipanga vipi?
Ni makatazo kwa sababu uchomaji wa matairi unaharibu miundombinu ya barabara. Kwa hiyo niombe wananchi kwamba tusherehekee kwa namna nyingine bila ufyatuaji wa fataki, bila uchomaji wa matairi, haitatuzuia kusherehekea sikukuu hizi. Kwa hiyo na maeneo ya disco toto mara nyingine yanaleta athari kwa kuwa na mikusanyiko mikubwa. Kwa hiyo ni vizuri basi watoto wakafanya matembezi tu ya kawaida chini ya uangalizi wa wazazi, na pia kusiwe na mafataki, na pia kusiwe na uchomaji wa matairi ama magogo katikati ya barabara.
Okay.
Sisi tutafanya doria kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hiyo.
na pengine labda kwa wale vijana watukutu na ambao watapuuzia kupata maagizo haya kutoka serikalini na hususan katika jeshi la polisi, ni pengine utaratibu gani ambao utamfanya ili aweze kupata haki yake?
Sisi tutakuwa na doria, za magari mengi tutayaweka mtaani, lakini tutakuwa na doria za miguu kama nilivyosema.
Kwa hiyo wale ambao hawatakuwa watii wa sheria basi watalazimishwa kutii sheria.
Okay. Na hii doria inafanyika maeneo ya hapa mjini ama ni kote?
Kwa wilaya zote mausidi wametoa mipango kazi na nguvu kubwa kama nilivyosema inaongezwa na mgambo, lakini wanafanya kazi chini ya usimamizi wa polisi. Kwa hiyo kwa hapa mjini tumejitahidi, na kwa wilaya zote hali kama hii inafanyika kupitia kwa wakuu wa polisi wa wilaya.
Okay.
Na kamanda, tufahamu labda kwa wale ambao hawatoenda kwenye ibada za mkesha siku ya leo, lakini watakuwepo tu majumbani, wanatakiwa wawe ndani ama pengine wanaweza kuwepo tu pale nje wakati wakisubiri majira saa 6 ambapo tunaamini kwamba ni mabadiliko ya masaa ama mabadiliko ya siku.
Sisi hatuwazuii watu kukaa nje ya nyumba zao, hatuwazuii watu kusherehekea kwa shamra shamra zozote, lakini ziwe ambazo zinafuata sheria. Hicho ndio kitu cha msingi sana.
Okay. Na kwa upande labda najua inaweza ikawa nimegusia sehemu nyingine, lakini pia tunaweza tukafahamu kwa undani kwa upande wa barabarani, kwa wale vijana ambao wanakimbiza pikipiki ovyo ovyo, kwa maana wakiwa wanasherehekea kwa kushangilia, utaratibu ukoje?
Tutaendelea kudhibiti sheria za usalama barabarani, lakini nitoe wito kwamba kuendesha pikipiki kwa kukimbia ni hali hatarishi. Tunaweza tukatengeneza ajali. Kwa hiyo sisi tutajitahidi kudhibiti, lakini pia tuhimize kwa madereva wa bodaboda na watumiaji wengine wa barabara kuhakikisha kwamba tunatumia barabara vizuri, tujiepushe na kuendesha tukiwa tumelewa ama kwenye hali ya mashindano, kwa sababu kuna athari kwetu na kwa watumiaji wengine wa barabara.
Upande wa vivuko vya barabara, ni utaratibu gani ambavyo umewekwa kuhakikisha basi wale watembea miguu na watu ambao hawajiwezi kuvuka barabara katika maeneo ya vivuko? Tufahamu labda kwa upande wa mkoa wa Tabora utaratibu ukoje?
Tumekaa kikao cha kazi jana, akiwemo mkuu wa trafiki wa mkoa, na kutakuwa na mpango kazi kwa askari wa usalama barabarani. Hususani tumeyatambua yale maeneo yote ambayo kuna zebras zinazotumika zaidi, na watakuwepo askari pale kwenye yale maeneo kwa ajili ya kutoa usaidizi kuhakikisha kwamba watumiaji barabara kwa miguu ambao wanavuka kwa usalama.
Okay.
Tunapozungumza kipindi hiki wageni wanakuwa ni wengi ambao wanaingia ndani ya mkoa. Kuna utaratibu ambao upo ama kuna haja ya wageni wote ambao wanaingia katika mkoa kutolewa taarifa angalau kwa viongozi wa mitaa ili kupunguza pia uhalifu katika kipindi hiki kwa sababu watu ni wengi.
Hilo tumeendelea nao, na katika programu ambayo nimekuwa nikifanya ya kuzunguka mawilayani, tumekuwa tukielimisha wenye viti wa mitaa pamoja na wenye viti wa vitongoji kwa vijijini, kuhakikisha kwamba wanakuwa na takwimu, wanakuwa na taarifa za wageni wanaofika na kukaa kwenye miji yao ili kuweza kudhibiti hali ya uhalifu. Kuna wakati mwingine yamewahi kutokea matukio, unasikia mtu alikuja amekaa siku 4, amekaa siku 5, uhalifu umetokea alafu ameondoka. Kwa hiyo ni vizuri kwa wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa kuwa na takwimu, kwa sababu wao utawala wao uko kwenye zile kaya. Wajue zile kaya ambazo ziko kwenye maeneo yao ili tuweze kudhibiti hali ya uhalifu.
Okay.
Na tufahamu kamanda, kwa upande wa usalama mtaani, pengine labda kama pengine ulinzi utakuwa umeimarishwa, kuna haja yoyote labda pengine mtu anapotoka kwenye mji wake kuacha mtu yeyote nyumbani?
Ya, nafikiri ni muhimu sana. Kwa maana kwamba kuimarisha usalama haina maana kwamba watu sasa tuache miji wazi, tuache hivyo, haina maana. Kwamba sehemu ya kudhibiti uhalifu ni kuhakikisha kwamba basi kama tunakwenda kanisani angalau wabaki mmoja kwa ajili ya uangalizi wa miji yetu.
Okay.
Hiyo itatusaidia wote.
Okay.
Anaitwa ni Gaspari kutokea Ipuli, anasema anashukuru kwa kuwa kamanda amesema patakuwa na doria magari na askari wanaotembea, lakini ningependa baadhi ya askari wangepangiwa kwenda kuweka usalama katika makanisa katika mkesha wa Christmas pamoja na mwaka mpya.
Hilo tumelifanya. Makanisa yote ambayo yana ibada za usiku yametoa ripoti polisi na yapo kwenye mpango kazi wetu.
Okay. Kamanda, baadaye kuna mechi ya KMC na Simba na penyewe kwa ulinzi umeimarishwa.
Ya, tumeimarisha sana, tumeshiriki kikao cha pamoja cha kazi ya leo. Tuna timu kubwa ya askari itakuwepo kwenye maeneo matatu. Kuna askari wa field force watakuwepo, askari wa kawaida watakuwepo, Pamoja na askari wa trafiki watakuwepo kwa ajili ya kudhibiti magari yapaki sehemu sahihi bila kutengeneza uzuiaji wa barabara kwa namna yoyote.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunaamini tutapata ushirikiano kutoka kwa wananchi.
Kamanda, umesema kwamba kila sehemu kutakuwa na ulinzi ambao umeimarishwa kuelekea katika sikukuu hizi za Christmas pamoja na mwaka mpya. Pengine sehemu ambapo doria zitashindwa kufika huko kutokana na upungufu wa askari pengine mlionao, mwananchi anaweza vipi kutoa taarifa kwenu kwamba kuna sehemu kuna uhalifu?
Tunaweza kuwa tunawasiliana kwa simu.
Mm.
Nafikiri mkuu wa polisi wa wilaya atakuwa amesambaza simu zake, lakini na mimi kupitia kwenye kipindi hiki tutatoa namba za simu pale ambapo utakuwa na hali yoyote ya kutolea taarifa, na kama gari ya doria haijafika kwenye maeneo ya mbali zaidi, basi tutapeana taarifa na tutahakikisha askari wanafika mapema.
Okay. Okay, tunaweza tukapata mawasiliano.
Namba za simu za kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora ni 0739 00 99 61,
Okay, tunaweza tukarudia tena?
0739 00 99 61.
Ndio. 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 61. Kwa hiyo hapo naamini mwananchi kwa namba hiyo basi unaweza kutoa taarifa kwa kamanda kama kuna lolote ambalo utaona linaenda tofauti katika mtaa wako kupitia 0739 00 99 61 ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Tabora unakuwa salama kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Naamini hata sio kipindi hiki tu, ni kwa muda wote.
Ya, tunahitaji kuwa na usalama muda wote ili wananchi waweze kufanya shughuli zao za kujiletea maendeleo.
Okay.
Kamanda, swali langu ni hususan katika swala zima la askari mgambo kwa maana ya jeshi la akiba. Kumekuwa na vitendo vya askari wa jeshi la akiba ambalo wanafanya kwa wananchi, kwa maana ya kwamba mwananchi anaweza akakamatwa pengine anakosa, lakini wanachukua jukumu la kumpiga hadi wakati mwingine wanamuumiza. Sasa pengine tufahamu katika msimu wa sikukuu ni utaratibu gani ambao umeweza kuwekwa kuhakikisha basi hawa askari wa jeshi la akiba pindi wanapomkamata mtuhumiwa na yeye hajawa mgumu kuweza kufuata sheria na amekubali kile ambacho wamemwelekeza, ili kuweza kuweka usawa baina ya wananchi pamoja na jeshi la akiba ama jeshi la polisi.
Tumezingatia sana hilo, tumetoa elimu kwao, lakini pamoja na elimu kwenye hivi vikundi tunavyotengeneza vya doria, ni lazima askari mgambo wanaokuwepo wanaongozwa na askari polisi wawili ambao wanakuwa viongozi wao. Kwa hiyo tunaamini kwamba watafanya kazi kwa kufuata misingi ya sheria, wameelimishwa na watasimamiwa.
Okay.
Tunapozungumza mkoa wa Tabora kuna vituo vya mabasi yanayoingia na kutoka, lakini pia kuna station ya reli na penyewe pia tunapokea wageni, na kwenyewe kule ulinzi ukoje?
Ulinzi umeimarishwa kwenye maeneo yote, sana sana kwenye stendi ya mabasi.
Mm. Mhm.
Huu ni mkakati ambao tumeenda nao karibu wiki ya tatu sasa, kuhakikisha kulikuwa na malalamiko kwenye stendi kwamba kulikuwa na vibaka walikuwa wanafanya ni sehemu ya kulala pale.
Mhm.
Hili jambo limeshughulikiwa kwa kiasi kikubwa. Naamini kwa sasa hivi hali ya stendi inaendelea vizuri sana.
Okay. Wakati tunaelekea kukamilisha mazungumzo yetu, Kamanda, lipi ambalo hatujafahamu kutoka kwako kuhusiana na ulinzi na usalama?
Kikubwa nitumie nafasi hii kuwaomba wanatabora, tunakwenda kwenye sherehe za mwisho wa mwaka, lakini pia leo kuna mechi ya mpira wa miguu inahusisha timu kubwa.
Mm.
Najua kuna wageni wengi wamefika kwenye mkoa wetu. Basi kwa pamoja tushirikiane kwenye kudhibiti uhalifu, kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kwa pamoja tutaweza. Lakini ujumbe wangu mkubwa ni kwa waendesha pikipiki, bodaboda, watoe taarifa kwa wale wachache wanaotuhumiwa kwenye kujihusisha na uhalifu. Tusiruhusu bodaboda wote wakachafuka kwa sababu ya watu wachache.
Mhm.
Waendelee kutupa taarifa za wale wachache ili tuwadhibiti na kufanya kikundi cha bodaboda, waendesha pikipiki wote waonekane kwamba ni wasafi.
Kwa mtu ambaye hatafuata sheria ni adhabu gani ambayo inaweza kumkumba?
Itategemea na kosa ambalo amelivunjia sheria. Kila kosa linakwenda na adhabu yake, lakini sisi tutawakamata wale wote wanaovunja sheria.
Yeah. Mpango wa bodaboda ukoje kuwasaidia hawa vijana waondokane na sijui tuite ni hali gani ambao huwa wanakutana nayo akiwa tu na pikipiki, yani yeye anaona ni bora akimbize pikipiki Kama ni kuwahi ama ni kufanyaje, mpango ukoje wa kuwasaidia kujua sheria za usalama barabarani, lakini na wao wenyewe.
Ni kuendelea kuwaelimisha, lakini changamoto kubwa tunakutana nao, unaokuta wa aina hiyo wengi sio madereva.
Mm.
Nilikuwa nazungumza juzi usiku na waendesha bodaboda mahali fulani, akanambia pikipiki yangu inaendeshwa masaa 24, na kwamba muda naoendesha mimi nikienda kupumzika namwachia mtu wanawaita deiwaka, kwamba naye anaendesha.
Mhm.
Kwa hiyo kwa yale masaa aliyompa, baadaye anakuja kumpa hela, aidha alisema shilingi 5,000 na anaweka lita fulani za mafuta.
Mhm.
Sasa nikamuuliza, una uhakika huyu mtu afanyii uhalifu unayempa pikipiki?
Mhm.
Akanambia hapo ndo sina uhakika sana, inawezekana kama anaenda kujihusisha na uhalifu ni huyu mtu ninayemwachia kama deiwaka.
Okay.
Kwa hiyo maeneo kama hayo yanakuwaga na shida, na huyu deiwaka akiachiwa pengine hana hata leseni. Kwa hiyo unakuta ile nidhamu ya kuendesha chombo cha moto inakuwa haipo kwa sababu hajui sheria. Anajua kuendesha baskeli, amepewa pikipiki anaendesha.
Mhm. Kamanda, la muhimu pia kufahamu, kuna muda maalum wa kipindi hiki cha sikukuu za Krismas kuwepo nje, labda mwisho saa 6 usiku, saa 7, saa 4.
Hatuwezi kuwapangia wananchi kwenye hili, lakini kuna mambo makubwa ya kuyazingatia.
Mm. Ndio.
Kwanza kuzingatia hali ya usalama wa nyumbani kwako, kwamba sio nikae nje milango wazi mida yote, lakini ni vizuri kwamba tukachukua tahadhari pia.
Mhm. Mm.
Na kikubwa kukaa kwetu nje, namna tunavyosherehekea, tuhakikishe kwamba hatujihusishi na matendo yote ya kuvunja sheria.
Okay.
Hilo ndo jambo kubwa.
Kuna wakati mwingine labda unakuta pale nyumbani wametengeneza ka kikundi na pengine labda haitakiwi au utaratibu ukoje?
Kikundi kinakuwa
Kwa maana kwamba labda wanafamilia pale wametengeneza ka kikundi wakati wanasherehekea, yes.
Unasherehekea? Okay.
yani kikubwa ni kuzingatia kwamba hawavunji sheria.
Okay.
Yani ndo hilo jambo la msingi, hawavunji sheria.
Okay. Ninazo salamu za Christmas na mwaka mpya hapa Mikubi kabla hatujamalizana kamanda. Zinatoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Inasema kwamba Merry Christmas and a Happy New Year 2022. Nawatakia Watanzania wote heri ya Christmas na mwaka mpya. Tusherehekee kwa furaha, amani na utulivu na tuendelee kuwa wamoja katika mwaka 2022 ili tuwe na mafanikio zaidi. Naamini umepokea salamu hizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Amen. Amen. Yes, zimepokelewa.
Tunashukuru sana.
Sisi tunakamilisha hivyo mazungumzo, lakini kamanda, kwa umuhimu tunaomba tukumbushe namba ambayo mwananchi anaweza akatoa taarifa kwenu kuhusiana na matukio ambayo yanaweza akatokea katika mitaa mbalimbali.
Namba za simu za kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora 0739 00 99 61.
Sisi kamanda, tukushukuru sana kwa kuzungumza nasi na tukutakie nawe pia Christmas njema pamoja na mwaka mpya.
Mimi nashukuru nanyi nawatakia heri na furaha ya Christmas.